You need sands? How many?
Three, please.
Copy you.
Humble club.
Ebana, ni muda karibu masaa 24 Harmonize tangu kuonekana akiwa location, na kwa hivi sasa basi inavyosemekana basi ngoma inaenda kurekodiwa na ngoma inaenda kushutiwa ni watu watatu, Jay Keys, Harmonize pamoja na Konshens. Mundani wasanii watatu wamekutana kwa lengo la kufanya mziki wa Afrika basi uzidi kukua kwa nafasi moja au nyingine. Basi kitu ambacho ulikuwa hujui basi hata director ambaye basi ametumika katika ngoma hii, director ambaye ni smart sana, unayemwona kwenye video wa kike kabisa hapo, huyu anayepita ndio director wa video hii. Na director huyu ni mmoja kati ya madirector wakubwa sana ambao wana uwezo mkubwa sana. Nimejaribu kufuatilia nini ambacho amekuwa ameshuti katika siku za nyuma na nini ambacho kimewafanya kina Konde Boy basi kuweza basi hai ili aweze basi kuweza basi kufanya video yao, lakini sijaweza kujua kwamba alifanya ngoma gani kubwa na ngoma gani ambayo imekuwa na uzito kiasi hicho. Lakini pia nimejaribu kufuatilia nini sehemu gani ambayo amekuwa akishoot, basi nimeweza kugundua kwamba ni Toronto. Harmonize kwa hivi sasa bado yupo Toronto na kwa lengo lake kubwa ni kupeleka mziki huu katika level zile za kimataifa na kufanya ngoma na wasanii wakubwa kama hawa, basi lengo linakuwa ni kubwa zaidi, kwani hata mapokezi yao katika sehemu ya location, mapokezi yao katika sehemu ambayo walikuwa wanafanya, najaribu pia kuyafuatilia, nimekuja kugundua kwamba wasanii hawa ni wasanii ambao wamejaribu kuwekeza kwa lengo kubwa sana. Hata Harmonize alipokutana na Konshens katika sehemu ya barabarani, basi kulikuwa kuna madirector wengine nyuma waliokuwa wakifanya movement za hapa na pale kwa ajili ya keep records katika muda utakaofuata. Itambulike kwamba kwa hivi sasa ngoma ya Harmonize ya Single Again ina trend Nigeria baada ya Wizkid basi kuweza basi kuipost katika mtandao wake wa Instagram huku akiwepo anavuta sigara. Kwa maana moja au nyingine pia ame appreciate kile ambacho Harmonize amekuwa akikipresent kwa namna ya kukohoa katika video yake au kukohoa katika ngoma zake zote zilizofuata kuanzia Single Again na nyimbo nyingine nyingi ambazo zimeweza basi kutoka. Mimi naweza kusema kwamba sina la ziada kwa muda huu, wewe uweze basi kujiandaa kile ambacho kitafuata. Bye bye for now.